Bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Recap na Mando, na leo siku ya Jumatatu tunakutana kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani. Kulikuwa na show ya Furaha Festival ambayo ilifanyika Nairobi, Kenya. Aliperform Rayvanny, Zuchu. Before ya kupanda Diamond ndo varangati lilianza. Msanii WILLY PAUL alienda kublock akitaka yeye apande before ya Diamond. Kwa taarifa zinavyoeleza kutoka Kenya kwamba WILLY PAUL yeye anaamini alibadilishiwa ratiba. Ratiba ilikuwa inaonyesha kwamba yeye anatakiwa kupanda alafu ndo aje Diamond, lakini inavyoelezwa kwamba ratiba ilikuwa inaonyesha Diamond anatakiwa kupanda. Yaani wasanii wa Tanzania baada ya perform Zuchu anayetakiwa kufuata ilikuwa ni Diamond. Sasa WILLY PAUL akaona hapana, lazima mimi nipande kwanza. Na mimi namuelewa sana WILLY PAUL. Namuelewa WILLY PAUL kwa sababu moja, hata ungekuwa ni wewe huwezi ukaruhusu Diamond apande halafu anayefuata upande wewe. Namuelewa kwenye upande tu mmoja kwamba Diamond angevuruga show, angefanya show kubwa ambayo wewe ungeenda usingeweza kufanya show kumfikia Diamond Platinumz. Kwa hiyo uzuri ni au furaha yake ni kwamba wewe upande kwanza alafu Diamond aje amalize. Na huenda Diamond angemaliza watu wote wangeona, kwa sababu ndio alikuwa msanii mkubwa kwenye hiyo show. Lakini WILLY PAUL, kosa sio la Diamond. Kosa sio la Diamond. Yaani watu wanajaribu kuamini kwamba ni kama Diamond ndio alizingua. Diamond ya kuzingua. Ndio maana Diamond baada ya kuona varangati zimeondoka, zimeanza, yeye aliamua kuondoka. Na ndivyo wasanii wakubwa wanavyotakiwa kubehave. Ukiona fujo zinaanza vurugu, wewe kama msanii mkubwa hutakiwi kushiriki au kuhusika kabisa kwenye hizo vurugu. Bora Diamond ameondoka kwa sababu za kiusalama. Nafikiri hata Furaha Festival wenyewe pia wametoa statement kwamba Diamond hakuperform kwa sababu za kiusalama. Hivi kama watu wamejazwa sumu hivi, angewezaje kupanda kuperform? Manake ni kwamba asingeweza kuperform hata mara moja. Watu wangekuwa na sumu, wameshajaa chuki kwa sababu wale ni wa Kenya na yule ni msanii wa Kenya. Kwa wangeona kama msanii wao anaonewa. So kosa sio la Diamond. Kwa sasa hivi tuende mbele turudi nyuma. Muziki wa Tanzania upo juu. Nilipenda sana kauli moja Diamond alimjibu ERIC OMONDI kwamba ERIC OMONDI anaamini kwamba wasanii wa Tanzania wanathaminiwa sana kuliko wasanii wa Kenya, wanapewa first priority, wanapewa yani ile VVIP treatment yani. Wakati ERIC OMONDI anakuja Tanzania kuchekesha, alikuwa anapewa VVIP treatment kama ambavyo labda Diamond anapewa akienda Kenya. Msitake kutengeneza wasanii wasitafute maisha kwa sababu ya vitu vyenu vya ndani. Wasanii wa Kenya wanakuja sana Tanzania kufanya show. Juzi Bien alikuwa hapa Tanzania akaperform Serengeti Fest. Wanakuja wasanii wengi sana kufanya show Tanzania. Wasanii wa Tanzania wanaenda wengi sana Kenya kufanya show. Akina Diamond, akina Ally kiba, Alikiba anaenda tarehe 31, akina Harmonize, akina RayVanny, akina Zuchu. Wasanii wengi sana wanaenda Kenya. Maana yake ni kwamba tukianza kueneza hizi chuki, maana yake ni kwamba watu watashindwa kupewa support. Kwa mfano wakija Tanzania hawawezi kupewa ile treatment ambayo wanatakiwa kupewa kama wasanii. Wasanii wa Tanzania pia wakienda Kenya hawawezi kupewa treatment wanaotakiwa kupewa kama wasanii kwa sababu ya baadhi ya chuki za watu kueneza baadhi ya chuki. Mimi nimeumia sana ERIC OMONDI alichokiandika, wakati ni msanii ambaye akija Tanzania huwaga tunamchukulia kama ndo mzawa wa Tanzania. Ameandika kitu kibaya sana, na ndio maana kwetu hakuna msanii yoyote ambaye kaandika chochote, labda kina Baba Levo, kina Mwijaku, lakini msanii ambaye kaandika kwamba tunaonewa, tunafanya nini. Mziki wa Kenya zamani ulikuwa mkubwa sana. Akina Prezzo walikuwa wanakuja Tanzania, akina Nonini, akina Jua Kali, akina Wahu, akina Amani, akina Nazizi, na walikuwa wakija Tanzania wanapewa first priority, wanapewa VVIP treatment kwa sababu muziki wao ulikuwa juu. Currently muziki wa Tanzania, Afrika Mashariki upo juu. Huwezi ukampeleka msanii mkubwa kama Diamond, Ally Kiba, halafu unataka kumtreat kama WILLY PAUL. Hiyo haiwezekani. Basi tu WILLY PAUL ni mmoja ya msanii ambaye mimi ninavyofahamu ni msanii mwenye chuki. My brother WILLY PAUL, hicho ni kitu ambacho natakiwa kukiacha mara moja sana kama kweli unataka kufika mbali kimuziki. Ni msanii ambaye unaeneza sana chuki. Angalia wasanii wote ambao wanaishi na watu peaceful wanavyofanikiwa. Angalia Sauti Sol, mwangalie Khaligraph Jones, mwangalie Otile, even Otile. Ni msanii ambaye yeye ana mind business zake, hataki kueneza chuki. WILLY PAUL sio mara ya kwanza, sio mara pili. Alafu WILLY PAUL unajichukulia kama msanii mdogo mno the way unavyo speak vitu yani. Yaani as if yani wewe ni bado msanii underground. Wewe ni msanii kwa Kenya, ni msanii mkubwa. Even kwa East Africa unajulikana Tanzania bro. Sasa unavyokuwa unavichukulia vitu ni kama msanii mdogo ambayo huna exposure ya kimataifa. Leo hii unataka kuniambiaje Chris Brown aje Wizkid Burna Boy, aje Rema hapo Kenya, mtamtreat kama Willy Paul? Diamond ni level ya kina Burna Boy, ya kina Davido. Kwa nataka kuniambia aje Davido Kenya, mtamtreat kama Willy Paul? Au kwa sababu nyie ni chuki kwa sababu ya kupitwa kimuziki na Tanzania? Wale ni wasanii wakubwa, kina Diamond ni wasanii wakubwa sana my brother. Unapokuwa unatengeneza mazingira kama haya, hata wewe una mashabiki Tanzania. Maana yake ni kwamba unajitengenezea mazingira ya kupata chuki, kuchukiwa na mashabiki wa muziki kutoka Tanzania, kwa sababu unafanya biashara ya muziki bro. Biashara yako ya muziki inatakiwa kuenea Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Kenya, kila kona. The same kwa wasanii wa Tanzania. Sasa kama umeanza hivyo, kwa sababu niliangalia kwenye show maneno niliyokuwa nazungumza kwenye show, yaani kwamba Watanzania si wanafanyaje bro, huwezi kujilinganisha na watu ambao wamekuzidi. Kwa unataka kujiweka level moja, kinachotakiwa ni wewe kuumia. Kwa nini mwenzangu amepewa VVIP treatment na mimi nipambane nifike level hiyo? Hilo ndo jambo la msingi, upambane ufike level ya Diamond. Alafu Willy Paul ni kama msanii fulani wa Kenya tu, kwa sababu even hata collab zako, nyimbo zako zilikuja kuenea Tanzania baada ya kupata collab na wasanii wa Tanzania kama Rayvanny. Alafu the way ulivyokuwa unaongea, yani toa hiyo takataka as if yani wewe yani ni bonge moja la msanii bro. Haiwezekani kaka. Yani labda ungezunguka sana East Africa ukafanya show, ungeelewa ukubwa wako ukoje. Njoo Tanzania mara moja, njoo fanya show. Njoo mara moja tu, njoo fanya show uone ukubwa wako ukoje. Wewe ni mkubwa kiasi hicho unavyojichukulia? Bado msanii mdogo mno. Just jifunze kwa mtu kama Bien. Jifunze kwa mtu kama Khaligraph Jones. Anatulia na mind business zake, akipata show Tanzania anachapa, akipata show Kenya anachapa. Sasa wewe unataka kutengeneza wewe ni wa Kenya tu. Usitengeneze hivyo wewe ni wa Kenya tu. Muziki ni biashara ambayo iko ya kimataifa, inatakiwa kuzunguka mataifa mbalimbali. Sasa wewe unataka kujilinganisha na Nigeria kweli? Unataka kulingana na Davido? Unataka kulingana na Diamond? Hiyo haipo brother. Diamond hana kosa kabisa. Wakenya wanamtukana sana Diamond, nimeangalia just wanatukana sana, wanamtukana sana Diamond. Diamond hana kosa hata moja. Mtu wa kulaumiwa kama aliharibu ratiba ni waandaaji wa hilo tamasha. Hapo ndio waliharibu ratiba wao, ila Diamond hana kosa. Alafu Willy Paul, why una act as a child? Yani why una act kama msanii mdogo sana bro? How comes unaenda kupigana na mabouncer? Una act vipi hivi? Kwanza hao Furaha hawatakupa tena show. Hilo la kwanza, hilo remind. Unajiharibia sana my brother, unajiharibia sana. Even hata Wakenya wenyewe wakitaka kupata watu wengi, waandaaji wa show wa Kenya lazima wachukue msanii kutoka nje ya Kenya. Huo ndio ukweli. Mataifa matatu tu ambayo Kenya yana uwezo wa kualika msanii ili wapate watu wengi: Tanzania, Nigeria, South Africa. Yaani hakuna msanii wa Kenya ana uwezo wa kujaza hiyo Furaha Festival. Hakuna. Willy Paul. Yaani Diamond huwezi kumlinganisha na msanii yoyote Afrika Mashariki. Huwezi. Even Rayvanny, even huwezi kumlinganisha Rayvanny hata na Willy Paul. Even huwezi kumlinganisha Rayvanny, labda Rayvanny tutaweka na level za kina Bien, akina Bien na akina Harmonize, akina Bien. Even hata Khaligraph Jones bro. Huwezi. Tafasiri yake nini? Kimuziki Kenya wako down. Issue ya kufanya ni kupambana kupeleka muziki wao mbele, na sehemu pekee ambayo nyie mngetumia kama sehemu ya kupandisha muziki wenu ni wasanii wa Tanzania. Sasa nyie mmeanza kugombana na wasanii wa Kitanzania. Hiyo ni big mistake bro. Big mistake. Kugombana na wasanii ambao wanatakiwa kupeleka juu ni mistake kubwa sana. Eric Omondi yeye ana kampeni yake anaifanya kwa ajili ya kuwasaidia, anasema anawasaidia wasanii wa Kenya, which is sisi tunajua ni project yake yeye kwa ajili ya faida zake. Muziki haukuzwi na serikali. Yaani huwezi kupeleka miswada serikalini ukitaka muziki eti ukue. Haipo hiyo. Wewe Eric Omondi unakomaa na miswada, si uende bungeni, wasanii wapewe nini, wapewe asilimia kadhaa, mirabaha na nini. Kwa muziki upi? Kwa muziki upi ambao unataka Kenya wa ukuze mpi? Unakuza muziki kupitia mahakama au bunge, serikalini. Serikali haiwezi kujihusisha na mambo yenu ya talent. Wasanii wa Kenya wanatakiwa kufanya kazi, kufanya kazi kubwa, muziki wenye quality. Willy Paul hana muziki wenye quality. Juzi nimeona akatoa album nyimbo na Marioo, ndo at least lazima tumwambie, tumchallenge ukweli, nyimbo na Marioo at least ndio imevuka mipaka ya Kenya. Oh nana, oh nana, yes.
Huo ndio wimbo angalau unaweza ukasema muziki umevuka mipaka ya Kenya. Lakini the rest ziko wapi? Maana yake ni kwamba quality ya muziki ni ndogo, hata uandishi wake wa kawaida. Na nimependa sana RayVanny alivyo act kwenye hilo jambo baada ya WILLY PAUL nyimbo kuchezwa na RayVanny akasema toa hiyo takataka. RayVanny amefanya show, yuko calm. Uongo mbaya. Mimi nimpongeze sana RayVanny, amefanya show kali licha ya kuwa na changamoto, lakini yeye ameamua kufanya show, alikuwa calm sana, amefanya show ambao mashabiki walikuwa wanaimba. Hiyo ndio naambia WILLY PAUL aangalie utofauti. Wasanii watu wa Kenya wanampongeza WILLY PAUL kafanya show kali. Show kali ipi? Nyinyi mnajua maana ya show kali? Hapo ndo unapopata ukakasi na watu kutoka Kenya. Show kali ya WILLY PAUL ipi? Kuingia na madancers 50 40. Show kali ipi kaifanya show kali WILLY PAUL? WILLY PAUL kafanya show kali ipi? Mtulieni mfano kama RayVanny alikuwa jeshi la mtu mmoja. Angalia alivyowaimbisha mashabiki wake kutoka Kenya. Wanaimba nyimbo zake, utafiri ndio za kwao. Huu ndio mfano ungetakiwa kutumia kwa WILLY PAUL. Jeshi la mtu mmoja, lakini kapiga bonge moja la show. Hawezi kuzungumza wa Kenya hiyo. Eti toa hiyo takataka, wakati ndio wimbo ambao umekutambulisha kimataifa. Umekutambulisha nje ya mipaka ya Kenya. Kolabo yako na RayVanny ndio imekutambulisha nje ya mipaka ya Kenya. Yaani hapo lazima tukubali. Kuna kitu imekuongezea even Tanzania. Watanzania wengi walianza kufuatilia baada ya kufanya wimbo na RayVanny. Bro, yani huwezi kumcriticize RayVanny bro. Tutaenda mbele, tutarudi wapi? RayVanny ndio msanii ambaye ana mafanikio makubwa, msanii wa pili ana mafanikio makubwa baada ya Diamond. Yaani haina haja ya kuanza kueleza mafanikio yake. WILLY PAUL angetakiwa kuwatumia wasanii kama kina RayVanny ili kupushi muziki wake uende mbele, sio kuleta chuki. Hilo ni jambo la msingi angetakiwa kulifanya. Bro, huwezi kuja kupongeza msanii kafanya show kali wakati anazunguka tu jukwani anakanyaga kanyaga hivi, eti ana kila saa anaongea tu na blame wa Tanzania, eti wa Kenya ndio wanasema kafanya show kali. Ni jambo la ajabu sana. Wakenya wanasema eti WILLY PAUL kafanya show kali. Hiyo show ni kali kweli? Yaani ndio kuonyesha ni namna gani Wakenya bado kuna burudani wanatakiwa kuipata. Yaani kuna sehemu wanatakiwa kupewa burudani ya maana. Huwezi kusifia eti WILLY PAUL kafanya show kali. Yaani ni kweli kabisa Wakenya wanaweza wakakaa wanaamini WILLY PAUL ndio msanii bora sasa hivi Kenya. Yaani yeye ndio ambaye anafunga show. Yeye ambaye ana uwezo wa kucompete na Watanzania, WILLY PAUL. Hapo ndio naamini kwamba Kenya muziki wengi hawajui muziki. Asilimia kubwa hawajui muziki, wachache wanajua muziki. Eti huwezi leo kumraise WILLY PAUL ndio msanii mkubwa Kenya. Ni vitu vya ajabu kweli. Eti WILLY PAUL ndo kafanya show kali kwenye furaha. WILLY PAUL kafanya show kali. My brother, siongee kwa ubaya. Unatakiwa kupiga hatua. Jaribu kuheshimu haya majina unayataja taja, Diamond, Diamond, RayVanny, RayVanny, jaribu kuheshimu. Niliona even juzi ulianza kublame si umeibiwa wimbo na Marioo na Ally Kiba. Like serious bro. Eti Marioo na Ally Kiba wamekuimbia, mbona unatafuta kiki? Yaani WILLY PAUL ni mtu ambaye anatafuta attention kwa wasanii wa Tanzania. Bro, huwezi kukua kimuziki kwa namna hiyo. Na ndio maana WILLY PAUL ni msanii wa zamani, msanii wa zamani. Yaani WILLY PAUL msije mkahisi labda msanii wa jana, ni msanii wa zamani. Lakini leo nikuulize wewe, leo WILLY PAUL akija Tanzania anaweza kafanya show? Hebu nikuulize, WILLY PAUL aje Tanzania ana uwezo wa kufanya show? Ni msanii wa zamani mno, msanii mkongwe kabisa, naweza kusema Kenya ashaenda, yani ni msanii wa zamani, sio msanii hawa wasanii wa sasa hivi kama labda kina Otile. No, ni msanii wa zamani, lakini angalia kimuziki. Leo akija Tanzania wapi yani WILLY PAUL anaweza akasimama akafanya show sehemu gani hapa Tanzania? Wapi anaweza akasimama tukasema yo WILLY PAUL leo anafanya show Tanzania, tuje tu kama alivyokuja BN. BN anakuja Tanzania anafanya show. Kina Otile I think wanakuja, kina Khaligraph Jones wanakuja wanafanya show. Ni wapi WILLY PAUL? Sasa angalia hiyo, na nakupa hiyo. Wewe jaribu kufanya research yako tu. Kwa sababu hii inachofanyika ni kueneza chuki, wasanii fulani wachukiwe. Why unajaribu kueneza hivyo bro? Jaribu angalia statement ya RayVanny. RayVanny ameonyesha kweli kuna mgogoro, lakini mimi na mashabiki wengi Kenya. Yaani mashabiki wa Kenya wakisema leo washabiki muziki wangu ni bora niache muziki, hiyo ndio kauli ya RayVanny. Mashabiki wa Kenya wakisema waache kumshabikia RayVanny, yeye bora aache muziki kwa sababu anaamini mashabiki wake wengi wapo Kenya. Na mimi siwezi kuwalaumu raia wa Kenya. Wananchi wa Kenya, mashabiki wa muziki wa Kenya wako matured, ni watu ambao kiukweli wanajua muziki. Ni watu ambao wanasupport muziki. Na ndio maana leo unaweza kuona wasanii wa Tanzania wanasapotiwa sana Kenya. Ila baadhi ya watu tu ambao wasiojua muziki wanaleta chuki, wanaleta ubaguzi, Wanaleta wivu wa ajabu ambao hauna msingi. Tungetakiwa tuishi maisha ya love, upendo kwa kushirikiana. Yaani wasanii wa Kenya washirikiana na wasanii wa Tanzania, muziki ungekuwa mbali mno. Lakini kama mnataka kuleta uchuki, ubaguzi na nini, ni ngumu kushirikiana hata kupeleka muziki wetu wa kimataifa mbele. Hiyo ni vitu ambavyo kiukweli lazima tuzungumze ukweli.